Viongozi wa Muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kupiga kampeni za ahadi ya kumuinua Mkenya wa mapato ya chini iwapo watashinda katika uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto, wanasiasa hao walihudhuria mikutano ya hadhara hapa Nairobi, ambapo wameilaumu serikali wakidai inawakandamiza wafanyabiashara wadogo wadogo kama vile wanabodaboda. Kulingana nao, uchumi wa taifa umetekwa na mabwenyenye wanaotaka kubadilisha katiba ili kujitafutia vyeo badala ya kuwajali wachochole.
Must elect a leader who understands the challenges of the people of Kenya, not the children of privilege. Vile tunakabiliana na wahalifu hapa Forest Road, hata wale waliiba pesa ya KEMSA waadhibiwe, wachukuliwe hatua za kisheria.
Sisi kama mahasla, sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama UDA tunataka kutekeleza uchumi wa Kenya ambayo kila mtu atakuwa mshiriki. Tunataka hoka wa Kenya, tunataka mtu wa matatu, tunataka watu wa bodaboda, tunataka wakulima wote na wafanyabiashara pia wao wapate nafasi ya kutajirika katika uchumi wa Kenya.
Tunataka huyu William Ruto akichukua kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao.
Enough is enough. Time has come for this country to have an all-inclusive economic program that will lift the common person. Hatutaki nchi ambayo ni ya matajiri peke yao. Tunataka nchi ambayo matajiri na maskini watakuwa na nafasi katika nchi yao.